Bwana, moja kwa moja bwana, tunakwenda kwenye front page, au sio bwana?
Mhm.
255 kibongobongo na mambo ni mengi bwana. Sasa bwana, kwa kwanza leo tuko na mmoja kati ya, naweza nikasema huu ni wakati wake sasa hivi, umeelewa? Kwa sababu anafanya vizuri sana.
Mhm.
Nani jina lako? Ikama la miguu Jaiva, ikama la miguu coach.
Anapendwa na wadada kama wewe, anaitwa Jaiva, umeelewa?
Okay.
Jaiva, Jaiva, ni kama la miguu Jaiva, ni kama la miguu coach,
Okay. Jamaa ndo sauti yake hiyo. Nani jina lako?
Ikama la miguu Jaiva,
ni kama la miguu Jaiva,
Aha.
ikama la miguu coach.
ni kama la miguu coach. Umeelewa eh? Tuko naye hapa na bwana, kama ambavyo ana trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na sauti yake ya bass na sauti ambayo inapendwa sana na wadada.
Okay. Mm.
I don't know sijui wanapenda nini kutoka kwenye hiyo sauti, lakini mimi niwaambie tu jamani, naungana na Marioo kusema kwamba Jaiva na sauti lakini hela hana.
Mhm. Mm. Mm.
Just kidding, au sio bwana?
Wacha we. Mhm. Haters wanaongea haters.
Sasa sio haters, ndio maana nimesema utani jamani, watu wasije mbona unataka kunigombanisha na Jaiva, unataka kunigombanisha na Watanzania
Mm. Kuna utani uko personal. Mpe chake, ana sauti nzuri. Kuna ambao wanaipenda wanaipenda, kuna wengine ambao hawataki hela, wanapenda sauti yake.
jamani. Haya sawa, mmoja wapo ukiwa ni wewe.
Tuendelee kwa Jaiva.
Sasa bwana, unajua Jaiva sisi tumemjua hivi karibuni, umeelewa eh?
Okay.
Lakini je, alikuwa kwenye game kwa muda gani? Alianza lini muziki? Safari yake ya kimuziki ilikuwa vipi?
Mhm. Okay.
Inakuwaje mwanangu? Kama kawa barida.
Ile ile.
Kwa nini buruda?
Buruda maanake safi, poa.
Mwanangu, inakuwaje huko? Uko poa lakini fresh sio?
Actually, mimi nimekuja kwenye mziki rasmi na nikisema labda mainstream, right? Kwa sababu ngoma yangu ya kwanza ilifanya vizuri sana, inaitwa Jaiva, ambayo ndio ilinipa jina hili la Jaiva. Ilikuwa ni 2015, 2015. And after that, kwa sababu nilikuwa niko chuo CBE nilikuwa nasoma. Ko back and forth, back and forth, sikutoa tena ngoma mpaka 2017 nikaanza tena kutoa ngoma I mean taratibu taratibu, sorry. Nikawa natoa tena ngoma taratibu taratibu 2018, 2019. Kwa hiyo basically ni kuanzia 2015, that's hiyo ndo time ambayo nilianza kabisa yani officially kuingia kwenye game 2015. Namshukuru Mungu kiukweli kwa yoyote ambaye alikuwa labda ameniwekea uzito, unajua alikuwa ananitengeneza au ananijenga bila yeye kujua. And look at me now. Yeah. Na inawezekana kuna ngoma moja nilifanyaga na Gigi. I remember it was nadhani elfu mbili na ngapi, elfu mbili na kumi na labda 2017, 18. Inaitwa Si Ulinikataa. Unaifahamu hiyo ngoma? Taenda kuicheza hiyo. Sasa hivi ni relevant kabisa. Sasa hivi sasa ndio ngoma ambayo napaswa labda ningetakiwa niitoe. Labda kwa watu kama hao ambao huwa wanakataa watu, labda wanawadharau watu kutokana na how they are. Mimi kauli yangu kubwa kwa kila mtu, wadogo zangu ambao ni wasanii, wakubwa zangu, ni tunapokuwa tunakaa tunapiga story, mimi huwa nasema jambo moja. Mimi hata ile kauli ya usimdharau mtu yoyote kwamba huwezi jua kesho atakuwa nani huwa naivunja. Ya kwangu mimi huwa usimdharau mtu yoyote regardless kwamba kesho atafanikiwa au hatafanikiwa, kwa sababu msaada wake hauhitaji mpaka yeye abadilike maisha. Inawezekana tu, natoaga mfano, huyu ni mwokota makopo ambaye anapita kila siku, labda wewe unampa tu tano, unamwambia bwana kuna machupa ndani njoo uchukue, sio? Lakini mimi naamini kila mtu ni mtu sehemu. Yaani kila mtu ni mtu sehemu. Inawezekana kuna siku unakatiza zako huko Temeke, sio? Labda umeenda kuona labda mchumba au vipi. Wana tu akakumind akakuitia mwizi, akakuita mwizi tu bwana, mwizi mwizi. Lakini mwana yule yule mwokota machupa kwao Temeke na anakukubali, lakini Temeke na yeye ana kauli, hujapona mzee wangu. Yeye akasema tu bwana, wewe mwanangu mimi namfahamu. Hujapona? Hujapona. Umepona. So mheshimu kila mtu, usimdharau mtu yote regardless atakuwa nani kesho.
Yes, lakini pia kama ambavyo nimekuambia kwamba wakati sauti ya Jaiva ina trendi na wadada kuipenda sana, huku bwana Marioo akatupa kidongo kwamba sawa jamani, mnapenda sauti ya Jaiva lakini Jaiva ana hela.
Mm. Mm. Ana hela. Yeye anazo.
Kuwa na sauti tu. Marioo mtamu.
Kweli?
Marioo mtamu.
Okay.
Umeelewa eh?
Sawa.
Sasa tukamuuliza Jaiva hivi anazungumziaje kuhusiana na hiyo kauli ambayo Marioo ameitoa, lakini pia ukaribu wake na Marioo ukoje mpaka ameweza kufanya ngoma mbili.
Mm.
Sasa nahisi kama ngoma zaidi ya mbili sijui. If I'm not mistaken.
Yeah.
Ngoma zaidi ya mbili sijui.
Mm. Mm.
Producer hapo CB atatuweka sawa.
Okay.
Okay.
Hapana, hapana, uzuri wake ni kwamba kweli Omari ni Marioo ana pesa, si ndio?
Marioo yuko sawa kabisa, msanii mkubwa, watu wanafahamu, ana mawe. Mimi kweli ni kapuku, kwa hiyo najitafuta. So it's good sometimes kama ujue ni mbaya kuwa kapuku tu na huna pa kushika, lakini kuwa kapuku mwenye sauti at least.
Away. Ikama la miguu jive away.
Amen. We gone. Tumeondoka kabisa. Kama kapuku afu una jambo kidogo cha kushikilia. Hapo tumeondoka hapo mzee wangu. Kwa actually kwanza I'm thankful to Marioo, mdogo wangu yule. Namshukuru sana kwa sababu amenipunguzia matatizo kidogo. Kuwafahamisha kabisa wadada na watu wengine kwamba sina hela. I need money. Kwa wao ndo wanasababisha nipate pesa. Waendelee kusupport, wanunue nini, wanunue nini ili waje kwenye shows ili nipate hiyo hela, ili siku moja wakija kwangu wapate sauti na pesa. Yaani sauti na maokoto.
Ika vizuri sana. So by the way, hongera sana kwa Marioo.
Bwana, asante sana pia na kwake, yani kwa niaba mimi niseme asante, unaona, kwa watu wote wanaompongeza, lakini mimi pia mimi Marioo ni mdogo wangu, lakini ni mwanangu, yani ni mshikaji wangu wa karibu sana. Sisi karibia kila siku tunatumia karibia 95% tukiwa pamoja, umeelewa? Na hiyo peke yake, ama labda mimi kufahamiana naye muda mrefu na nini, haitoshi sawa kumfanya yeye ani bless kama hivi alivyoni bless, umeelewa? Kutengeneza si ngoma moja tu, lakini ya kwanza, ya pili, ya tatu, na kuendelea bado kunisupport vile vile, hata kama imefika kipindi na mimi naonekana nina jina na nini, kuna baadhi ya watu labda wanataka kunipambanisha naye na nini, lakini bado yeye he's there, anajua kwamba nilikuwa nataka nifanye kitu na nimefanikiwa kufanya hiko kitu. Watanzania wamekufahamu, umenielewa? Na yeye bado anafurahia hiko kitu na bado naona kama hivyo bado anafanya masiara kwenye mambo yangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi I'm thankful na natamani kupitia Wasafi Media leo niweze kumshukuru. I know namshukuru, tunapiga story kila siku, unaona, lakini pia kupitia kipaza chako Bwana Due, mimi ningependa pia ku express my gratitude, najua, towards him. I appreciate it, ndugu wangu, Mungu aendelee kukubariki. Umar Marioo. Yep.
Imekuwa kubwa sana.
Sana sana sana, sio rahisi actually, kwa sababu pia wasanii wako wengi, watu wake wa karibu wako wengi na nini, lakini yani inamaanisha kuna kitu labda niko nacho, na ndio maana yeye ameweza kufanya 1, 2, 3, 4, unaelewa?
Sawa, kama ambavyo nimekuambia kwamba wadada wengi sana wanaipenda sauti ya Jaivah na wengine wanaitumia kwa TikTok nini, umeelewa, kwenye ma reels.
Okay.
Watu wanajisnap nayo. Nikikukuta mpenzi wangu unajisnap na sauti ya Jaivah, nitakumind sana. So inasemekana bwana ndugu yetu sasa hivi DM ni nyingi sana kutoka kwa wadada wanamfuata ma DM nini kutaka wengine wawe naye kimahusiano, umeelewa?
Okay. Wacha.
Sauti tu, sauti tu. Sijui na mimi nifanyeje yani. Nile kitu gani jamani na mimi nina sauti kama ya Jaivah?
Mbona na wewe DM unazo? Si jamani yule mkaka jamani mchaga mini.
Sasa mimi hazitokani na sauti. Unajua nikiongezea sauti, uhandsome afu nikiongezea na sauti unaonaje?
Wewe unataka za sauti. Mwacha.
Nikawa na sauti kama ya Jaivah afu na uhandsome juu.
Ai.
Swali gumu hilo.
Haujazisikia?
Nimezisikia na nakutana nazo, naambiwa live, naambiwa DM huko na nini, umeelewa? Wengine sijui wanapata wapi namba kutoka, labda wanapata wapi namba yangu, wananicheki WhatsApp, wananipigia sometimes usiku wa manane, najua, lakini they have the same comment, najua ya kwamba bwana da, sauti yako, sauti yako, yani mimi nakufa kabisa, najua.
Unataka kuniambia kuna baadhi au mabinti wengi wanajitongoza kwako kisa sauti, wanajitongozesha kwa maana wanakutongoza sasa. Hey, Jaivah unatongozwa sasa kwa ajili ya sauti kweli?
Kwa kuwa mimi sipendi uongo, yes, ni kweli. Lakini Due usiiweke, don't put it that way. Sio kama wananitongoza au wanajitongozesha, no. Put it kwamba wanaweza kusema hisia zao, sawa, bila kuficha. Umeelewa? Yes. Wanaweza kiukweli, and wengine wamenyooka hasa kwenye maelezo yao, yani hawana kona kona hata kidogo.
Kwa maana hawataki hata mahari.
Yaani bwana wewe mi sauti tu inatosha baba, hebu
Mzee wangu, kiukweli kabisa nashukuru. Unaona, nashukuru sana, nashukuru sana. Yani imekuwa noma, yani imezidi hata mimi matarajio yangu, umenielewa eh? Na kweli hawa wadada yani wamefikia level kwamba mimi naweza nikasema kabisa ladies favorite guy sasa hivi au artist naweza nikasema, kwa sababu the comments I'm receiving, memes ambazo zinatengenezwa, unajua, na wao walivyokuwepo wako real kwangu mimi, hawafichi hisia zao. Kwa kweli I'm blessed, yani sio kitu kidogo, na nawashukuru na naendelea, na naomba waendelee kuni support the same way wanani support right now, na I hope ndoa zao haziwezi kuvunjika kwa sababu tu wananisifia mimi. I don't think so. Yeah.
Igama lami kujive away. Away.
nakubali bwana. Ukiacha kipindi kile inasemekana Jux ndo alikuwa ni mkati wa wasanii ambaye anapenda sana mademu. Ukienda kwenye show na akaa anaibeba hiyo, kwa maana kwamba yeye ndio anajiita art nini, love art, I don't know, kwenye hiyo kile kijiti kile kimechukuliwa na huyu jamaa, love of
Hearts, yeah. Of hearts, I don't know alikuwa anahitaji sijui.
umeipola hiyo.
Sasa sijapora bwana Jux brother yangu yule, ila tumegawana, kanipa kijiti nadhani. Kijiti ninacho. King of Hearts nadhani alikuwa anaita. Yeah. Kwa nadhani amenipatia.
Siku hizi haitumii, lakini watu wengi wanadai sauti yako imepatikana kwa ajili ya ganja, vitu vikali na vitu vingine kama hivyo. Kuna ukweli gani?
Bwana hao noma kweli. Kwa hiyo amenishuhudia nikiwa nakula ganja. Not really, not really. Mimi I don't even smoke ganja.
Tumemfahamu sana Jaivah kwenye ngoma za Marioo ambazo nimesema hapa amefanya ngoma naye zaidi ya mbili kama sijakosea, na zote zimekuwa hits, lakini tunafahamu kwamba, au kama haufahamu na kujuza, Jaivah bwana ni kaka yake wa damu kabisa na producer Abbah Process, yani ni ndugu.
Okay. Mhm. Okay, yeah.
Yani Jaivah ni mkubwa alafu anafuata Abbah Process, ni mtu na mdogo wake.
Aba process, okay.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Sasa walimwengu bwana wanasema maneno mengi sana kwamba oh, sijui ndugu yetu Abbah Process ameshindwa kumsaidia mdogo wake kiasi kwamba I mean kaka yake yo, oh kumradhi.
Kaka yake. Mhm.
Oh my God. Ameshindwa kumsaidia kaka yake kiasi kwamba mtu baki Marioo ndo amekuja kumuona na kumpush na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
So hili lina ukweli gani? Ni kweli kwamba Abbah Process ameshindwa kukusaidia ndugu yangu Jaivah?
I wouldn't put it that way. Aba ni mdogo wangu, si ndio? Mimi nazaliwa nafuata yeye, blood brother kabisa, si ndio? Na tumekuwa tukifanya kazi kwa muda mrefu, umenielewa eh? Yani Aba alikuwa na vitu vingi anafanya akiwa pia ananisupport, lakini tunaporudi kwenye kusema inawezekana haukuwa ni wakati sahihi, umenielewa eh? Na tunapokuja kwenye wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ndio tunaongelea wakati huu, na inawezekana sio kwa ubaya, lakini inawezekana ukawa na ndugu ambaye ni bilionea na akaja akakusaidia mwingine, umenielewa eh? Labda kwa sababu Mungu aliplan kwamba huyu ndo aje akusaidie, umenielewa eh? Kwa hiyo it doesn't mean kwamba Aba hakunisupport, hata kama alinisupport kwa 1% ama 100, lakini inawezekana haikuwa kwa sababu labda inawezekana haukuwa muda sahihi, umeelewa? Lakini Marioo, ukiacha hayo yote, sasa hivi bado tunafanya kazi na Aba kwenye hizi project zote unaziona Aba anahusika kwa namna moja ama nyingine. Kuanzia soup, kwenye ndembe ndembe, pita kule, Aba yupo, na ndio maana hata sometimes unaweza kusikia hata wana mention jina lake hata kama hajapiga yeye beat. Na sometimes unasikia Marioo anaanza Aba. Yeah? Ni kwa sababu ya ile unity ambayo tuko nayo still. Yani mimi niko lebo nyingine sasa hivi, lakini watu hata hawajui niko, sometimes wanachanganya na hisi niko Bad Nation au labda Aba Music, lakini sisi ni familia na tumetoka mbali kiasi kwamba lebo kuhisi mimi niko wapi, niko wapi, niko wapi sio mbaya tena kwetu, kwa sababu kwa jinsi tunavyochangamana hata lebo haziwezi kutufanya tuonekane tuko tofauti. Yes, mimi niko Be Extra, Aba yuko Aba Music, Marioo yuko Bad Nation, na bado tuko pamoja, tumeshibana kiasi hiko na bado tunafanya kazi mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo saying kwamba labda amekuja kunisaidia mtu baki lakini Aba ameshindwa kunisaidia, in one way or another it's not that true. Yeah, ni wakati tu nadhani ulifika.
Hekima inahitajika, alafu kuna undugu hapo, kwa hiyo huwezi kubwabwaja tu.
Of course, of course. Yeah, Aba ni mdogo wangu na unajua mimi kila siku almost masaa hata 6 Naweza nikaspend na Aba kila siku ya Mungu. Umeelewa? Kama tusipoonana inapita labda siku moja siku mbili na tutaongea kwenye simu. Kwa hiyo saying Aba haja play part au labda hakuweza kuplay part fulani kwenye maisha yangu, it's not true. Yeah, he's been there and he is still there and he is still there for me. Yani anytime I need him, nahitaji kitu fulani, nafanyaje? We hang out usiku wa manane, tunazurura hapa kwenda hapa pale, tunafanya kazi. Kwa hiyo he is still my brother and yeye mchango wake pia upo hapa kwenye mafanikio yangu, kwa sababu pia huu mti ulihitaji kila mtu ambaye alikuja kuupalilia ili kuweza kufika hapa juu.
Acheni bana hayo mambo bana. Kwani ukiwa mtu akiwa ndugu yake lazima amsaidie? Mwamba akajisaidia mwenyewe. Yaani ndio kwani lazima, yani vidole vimekuwa vingi.
Yeah.
Mwacheni aba watu jamani.
Mwacheni pia na Due, usimsikilize Due. Aba amenisaidia sana.
Bongo ni hayo tu 255 niko na the one and only the bad and bougie Red Cross.
Kuna namna huyu mtoto siku nitakuja kumpiga kwenye show.
Ana tu connect Valentine bado jamani.